What every child has is what they actually scored.
Kwanza akawazimia stima ya Alhamisi kwa kusema anatoa matokeo siku ya leo. Kisha mkaingia kwenye mitaa ya mitandao ya kijamii mkinena lagiasha kiongozi na kuona kwa mbali. Kwenye mtandao wa Twitter ulisema hivi kuhusu ufisadi: wakati Rais Uhuru Kenyatta alipotuuliza sasa mnataka nifanye nini, tulipaswa kumshauri ampe Matiang'i simu. Boss we, mambo haya ni mambo moto. Uliendelea na kusema Waziri Matiang'i apewe wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi yani IEBC, ndiposa tushuhudie matokeo yakitolewa wakati tunaelekea nyumbani kutoka kwa shughuli ya upigaji kura. Ehe, hapo sasa. Heshitegi iliyonata ni hii hapa inayohoji iwapo Matiang'i angekuwa rais. Maoni yakatolewa kwa namna yake. Miguna Miguna akafungua ukurasa kwa kusema kwamba Matiang'i hangeuliza sasa nifanye nini, kwa sababu atafanya kazi yake bila ya kumlaumu yeyote. Huyu naye anajiita Wanjiku Revolution anasema hivi: iwapo Matiang'i angekuwa rais, basi Raila Odinga atastaafu na kwenda zake kubarizi kisiwani fulani fulani. Sandra Kaluki naye ameona mchumba kwa Waziri Matiang'i, anasema iwapo angekuwa rais, yeye angekuwa mama wa taifa, yani first lady aise. Ila tu na hii nishathibitisha, Matiang'i hayuko uwanjani. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.